Kuna msemo unaosema kwamba birds of the same feathers flock together. Well, baada ya Rais Samia Suluhu Hassan Eid kutangazwa na tume ile ya uchaguzi nchini Tanzania kwamba yeye ndo mshindi, baadhi ya viongozi nchini Afrika wametuma ujumbe na arafa za kumhongera kwa sababu ameshinda. Ruto, rais wa taifa la 254 nchini Kenya, amejipata pabaya baada ya leo hii kutoa a congratulatory message. Ilikuwa inasema hivi: on behalf of the government and the people of Kenya and my own behalf, I extend sincere congratulations to Samia Suluhu on her re-election. Ni maneno ambayo bila shaka yote yamezua gumzo hapa nchini Kenya, asilimia kubwa ya Wakenya wakimtaja rais na kumwambia bana we sisi usitu include kwa Mama Suluhu. Hapana, wewe kama unataka kumhongera ni wewe peke yako na familia yako. Kile kinachowahuzunisha Wakenya ni jinsi tumeona dhulma, watu wanauawa kama wanauawa kinyama kule Tanzania, alafu Ruto yeye haoni jinsi unyama umetendeka pale, watu wameuliwa, si 100 si 200, ni maelfu na mamia ya watu, alafu anasema ati kwa ujumla kwa niaba ya Wakenya na mimi mwenyewe natuma ujumbe wa kumhongera Mama Samia Suluhu Hassan. Unajua kinaya ambacho kiko hapa ni kwamba nchini Kenya, wacha nikupe mfano wa taifa la Kenya 254. Kipindi tunafanyanga uchaguzi, tume ile huru ya uchaguzi IEBC, kuna huwa inachukua takriban siku 7 tallying and counting the votes, kuhesabu zile kura, kuzikusanya na kuziongeza. Kumbuka population au idadi ya watu nchini Tanzania ni kubwa kuliko Kenya. Sasa mahali watu hawapati majibu, ile tume ya uchaguzi nchini Tanzania ilichukua siku 2 3 kutangaza matokeo. Halafu there were no international observers, yani wale waangalizi kutoka mataifa ya kigeni wanaokuja kuangalia shughuli nzima, mchakato mzima, kura zinapohesabiwa, kura zikitangazwa. Tanzania ilipiga marufuku kueleza kwamba kuna uchaguzi ule wa Mama Suluhu ulidukuliwa, eti kapata kura yani milioni 31 na asilimia 97. Samia Suluhu amepenyeza pia kuingia Ikuluni. Hiyo ni masuala ambayo bila shaka yote mtazamaji wangu unajiuliza, lakini mwisho wa siku hayana majibu. Sitaki nizungumze mengi, nataka nikuchezee reaction jinsi Wakenya wamemtusi na kumwambia rais wa taifa la Kenya wamkome kabisa, awakome wananchi kwa kutaja kwamba wao wame congratulate, yani badala yake. Well, Shem Dominic anasema let not the dirty juice flow in Kenya. David Murathe, huyo si mtu. Kiplangat, when a man is about to go down, the devil visits his mouth and accelerates his pride. Mwingine akasema hivi, Mutimba, sometimes you wonder how one can run a race alone in the field, reach the finish line and still get congratulations for winning a race. Aha, mwingine ni just call him Ruto, president is si vile. Tony Ruto is keenly taking notes from her girlfriend. Consequently, what a woman can do, a man can do it better. In 2027, Ounya akasema when I grow up I'll be a president. Mwingine, Kenya will be the final version of Gen Z liberation. Jirongo, with all the business he owns in Tanzania, Starbucks included, he has no option than to congratulate.
Bernard Kioko, in Tanzania counting 32 million votes is just a piece of cake, but here in Kenya counting 14 million votes requires intervention of choir and a week of patience. Mwalimu akasema birds of the same feathers Ops akasema. Kwa hiyo no maoni tu ya Wakenya kuhusiana na swala hili nzima. Wajua Samia anajifanya mjuaji, lakini hajui mambo mabaya huenda yakamtendekea. Nilikwambia mashirika ya kutetea haki za kibinadamu ikiwemo Amnesty International yameendelea kukusanya ushahidi, kanda za video, watu ambao walipatikana barabarani wameuliwa, watu ambao walichinjwa. Wanaambiwa idara ile ya polisi kule Tanzania ikiona wale ambao wapo mstari wa mbele kufanya maandamano wanawachinja kinyama, yani hadi yani ni swala ambalo linasikitisha sana. Kwa hiyo ushahidi unaendelea kukusanywa, na baada ya ushahidi huo kukusanywa, Watanzania wameelekezwa watume video katika website fulani, alafu video hizo zitatumika kama ushahidi dhidi ya kumshtaki Mama Suluhu Hassan. Nini huenda kika happen iwapo uliona machafuko yaliyoshuhudiwa nchini Kenya wakati wa uchaguzi wa mwaka 2007, mahakama ile ya ICC, International Criminal Court, iliingilia kati na viongozi kama Uhuru Kenyatta, rais wa sasa William Samoei Ruto walipata wakati mgumu kukabiliana na kesi hiyo. Kwa hiyo mataifa ya kigeni yanaangalia mambo yanayotukia pale, na nakwambia niko na imani 100%, 100 kwa 100, Samia Suluhu lazima atajipata babaya. Hata nchini Kenya yale machafuko yaliyoshuhudiwa mwaka 2007 na 8 siwezi kuyalinganisha na Tanzania. Tanzania yamefuka mpaka katika mikoa kama Dodoma, Dar es Salaam, Mbeya, Arusha, mambo ni tofauti kabisa. Wamewekewa vikwazo, yani maisha si maisha tena, watu hawana chakula, mamilioni ya pesa yameharibiwa, jeshi nalo linapiga doria kila siku, kila wakati. Kwa hiyo hii ni kuhujumu haki za kila, kwa sababu yule mwananchi wa hali ya chini ambaye anapata kipato kidogo zaidi ndio anaumia, kwa sababu hao wengine mabwenyenye wana chakula, wana kila kitu, kwa hiyo hawatateseka, wanatumia yale mali ambayo wanayo. Lakini mwananchi aliyekuwa anategemea labda kibarua cha siku apate riski, inamkalia vigumu. Unajua mataifa yale ya international, wale international observers hawataweza kuruhusu mambo kama haya. Ndio Samia ataapishwa, lakini huenda akaozea jelani kule international ICC. Kwa hiyo Tanzania mmepewa moyo na vile vile muweze kukusanya, ikiwa uko na taarifa ya kuthibitisha jinsi watu wanauliwa, jinsi watu wamekandamizwa, unaweza kushare that information katika website ambazo zimekuwa ama mmepatiwa. Na mtazamaji wangu, nataka ni tena nizungumzie swala jingine kuhusiana na viongozi wa upinzani kule Tanzania ikiwemo Tundu Lissu, mwanachama wa Chadema, kuna huyu John Heche aliyetoweka kinyama, yani kishenzi, na mwingine alikuwa anaitwa Luhaga Mpina, mwingine kuna huyu ambaye alikuwa anataka kuja Kenya alafu akazuiliwa na naibu wa, acha niseme naibu wa kiongozi ule wa Chadema, namzungumzia Tundu Lissu. Kwa hiyo viongozi hao pressure ya wao kushtakiwa na kukamatwa inaendelea kuzidi. Kwa hiyo Mama Suluhu Hassan alikuwa anajaribu kutumia uongozi wa kimabavu aingie serikalini, hata watu wanashangaa eti kapata zile kura nyingi hivyo, na zoezi hilo lilifanywa kwa mchakato wa haraka sana iwezekanavyo. Kwa hiyo kuna maswali kadhaa na tunaombea Tanzania wakati huu. Asante sana kwa Wakenya kujitokeza na kuamua kumpa support mwana Tanzania. Sisi sizungumzii mwana CCM ambaye ni Mama Suluhu, hapana.
Nazungumzia mwananchi halisi. Wakenya wameonyesha nia ya kuwasaidia wenzao na vile vile wameomba mahakama ile ya kimataifa ichukulie hatua Rais wa Tanzania Mama Suluhu Hassan, angalau Watanzania nao wapate uhuru wa kujieleza, vyombo vya habari vipatiwe uhuru wa kutangaza taarifa, na vile vile taasisi na idara zile za usalama ziwajibike ipasavyo, si kuegemea mrengo wa serikali. Hamna. Hiyo ndizo taarifa za hivi sasa. Nakuwa narejea matukio mengine zaidi siku mbali. Hii ni RN Media, kituo namba moja kote nchini kwa masuala ya habari, elimu na hata burudani. Jina langu ni Sylvester Kilwa.